Haleluya. Hiyo ni gani? Hiyo ni Borangi. Hiyo inaitwa hiyo bando. Hiyo bano. Tunashukuru sana. We want to thank the Lord for his presence. He has been with us all throughout this week. Na tumeweza kuona mkono wa Bwana na tumeweza kubarikiwa haswa kwa sababu ya yale ambayo ameweza kuyatenda. I want to recognize once again my colleagues. Naomba msimame. My colleagues ambao tumekuwa tukishirikiana. Naomba msimame jamani. These have been wonderful people. My colleagues nasema ni facilitators. These have been wonderful people. They have been giving us thrilling messages, very touching messages. Hata maombi wamekuwa wakifanya. Mungu awabariki sana. It has been so powerful and so wonderful. Mungu wetu aweze kuwabariki na tuzidi kufanya kazi hiyo. I want to recognize Elder Nyagaka, the husband of Joyce. Where you, Elder? Hatutaanza kabla hujatusalimia tafadhali. Where you, Elder? Please come here, Elder. Hapa hatusikii, njoo hapa. Huyo ndio Elder Nyagaka, ya my elder by the way. Ndio a husband to our sister Joyce ambaye amefanya kazi hapa, na hivyo basi amekuja ili tuweze kumaliza hii kitu. Tunashukuru sana. Elder, karibu. Is an elder from Bouti Seventh Day Adventist Church, Daraja Mbili District, my former district. Karibu Elder.
Thank you so much, Pastor. Wapendwa, kwa jina la Yesu Kristo, hamjambo.
Hatujambo.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Thank you so much for attending this congress. Pastor, I really appreciate the organization you made. Hao wote wamekuwa watumishi wa Bwana tukishirikiana pale mjini Kisii. He's been my pastor when I was at Millennium. Napatikana pale Jogoo. He has been in town there as an associate pastor. Ni kazi nzuri. Sasa wapendwa, kwa ajili ya muda wa mahubiri, aliyekuwa hapa alikwenda kwa ajili ya shughuli zingine, nami kwa ajili nilikuwa karibu hapa pastor, nikasema nije kufill hiyo vacuum tumalize kwa pamoja. God bless you so much.
Asante, mnamwambiaje?
Amen.
Basi tunashukuru sana. Asante sana Elder. Wapendwa, what did we say yesterday? What did we say yesterday? Tulisemaje jana? Tulisema jana we said flee also youthful lusts. That's what we said. Toroka, flee the youthful lusts. And Paul did not stop there. Akasema pursue. Flee and pursue. Toroka na kimbilia. Akatupa njia where we're running to. And that's what the Bible said yesterday. Paul said, flee also youthful lusts, but pursue righteousness, pursue faith, pursue love, peace with those who call on the Lord out of pure heart. Kwa hivyo jana tuliangalia tukaona ya kwamba Paulo anawasihi vijana wakaweza kutoroka mambo mengi, tamaa za ujana, na anasema ya kwamba akatoa njia mbadala. Njia ni mbadala ni ya kwamba seek for righteousness. Seek for righteousness. Hakukemea, hakuachia pale, na akaenda step 3 akasema with those who seek the Lord. Tukasema ya kwamba uwatafute wale ambao mnaweza kusoma na wao, wale ambao mnaweza kuomba na wao, wale ambao mnaweza kushiriki na wao, wale ambao mnaweza kuabudu na wao, watu wa Mungu. Kwa hivyo katika Timotheo hiyo wa pili 2 mstari wa 22 akasema toroka tamaa za ujana. Hatua ya pili, Akasema mkaweze kutafuta njia za haki, amani, upendo, imani, yote haya na wale ambao wanamcha Mungu. There are three things there in that text. Today, I was not trying to revise. I was trying to give you what we said yesterday, just in a summary. Today, we want to look at the title which says, "Make use of your time." Make use of your time, young people. Make use of your time. Young people who are in school, make use of your school. Make use of your education. Make use of your parents. Young people who are here, make use of this congress. Young people who are here, make use of these facilitators who have been here for one week. Make use of these people. Shall we pray? Our gracious and loving Father in heaven, we want to come to you at this particular hour. Lord, we pray that may you open our brain cells, touch our hearts that we may be able to receive this message. Touch our eyes that we may be able to see what you are telling us now through your word. Lord, we pray that even may come down and surround this congregation with the heavenly fire of protection, with the heavenly fire of peace at this particular time. Thank you, Heavenly Father, because your presence is in our midst. Your will be done now, even as we open your word in Jesus' name. Amen. Our key verse, our key text. You know, I will be traveling in so many texts sometimes, but I will be trying to build up my subject. But I want to give you the foundation of my text, that is Ecclesiastes chapter 12, verse 1. I will be forced to walk out of that text and bring many others to build what I want to build this morning. But our foundational text is Ecclesiastes chapter numbers 12, verse 1. And the Bible says, "Remember now your Creator in the days of your youth, before the difficult days come and the years draw near when you will say, I have no pleasure in them." Bible is very clear and very explicit. Inasema, remember now your Creator in the days of your youth. In other words, it could have said, young people, walk with your God as young as you are now, before the difficult days come and the years draw near when you will say, I have no pleasure in them. Pia katika in this text kuna mambo matatu pia napenda Sulemani anahitaji watu wa Mungu waweze kujua. Kuna mambo matatu. Jambo la kwanza ambalo tunapaswa kujua ni kwamba Biblia inaongea juu ya nini? What does this text talk about? Inaongea juu ya nini? Ina mambo matatu ambayo inahitaji kutuelekeza kwayo, na mambo matatu haya ndio nahitaji kila mmoja aweze kushika. Can you come? Biblia inasema, inatuambia nini? Mungu anahitaji tuweze kujua nini? Tumia wakati wako. Make use of your time. Anataka tuweze kujua nini? What does the text say about making use of your time? The text has three things ambazo inahitaji tuweze kuaddress this afternoon. Na inasema ya kwamba jambo la kwanza, you are not your own, you have no right to yourselves. The first thing. Wewe sio wewe mwenyewe wako, you are not of your own. Wewe umeumbwa na Mwenyezi I remember one time nikaangalia kwa TV nikaona a group of women ambao walikuwa nadhani walikuwa wameshikwa, mliona wengine walikuwa wameshikwa, wakaambiwa what you are wearing is not supposed to be worn, so can you go back and wear properly? They went and collected themselves, wakaenda kwa streets. It was just on the TV. Wanasema haki yetu sio hiyo, my dress.
My choice.
Exactly, mulisikia that thing. My dress, my dress. Wamebeba mapango wanaenda. What is the reason? What is the problem? The problem ni ya kwamba you have been told, can you go and dress properly? My dress, my choice, my dress, my choice. I can choose the way I can dress. Nobody's questioning. Nobody can question me. Nobody. I am answerable to my life. You are not your own, young man, young girl. Wewe sio wako. You are created by God. You are not your own. You have no right to yourself. Wapendwa, mchana wa leo Biblia inasema ya kwamba Mungu alimuumba kijana. God created young person. Alikuumba ili uweze kuwa na furaha, so that you may be happy. God wants you to be happy. Wengine wanasema unajua, nataka niweze kufurahi maisha haya, nikule mihadarati, mambo ya shida nisione, nifanye mambo mengi, but that one does not matter. You know why God created you? If God is intention to create you, it was to make you happy as a young person. If you will walk in God's ways, God says you will be happy. Utakuwa na furaha kama kijana, utaishi na furaha kama kijana ikiwa utaenenda katika njia zake Mwenyezi Mungu. Biblia inasema you will be happy. Jambo la pili, remember him in thy youth in order that you may have a long and a blessed life. Ili uweze kuwa na maisha marefu, lazima uweze kumkumbuka Bwana. Ili uweze kuwa na maisha marefu, maisha ambayo yamebarikiwa, ni lazima uweze kuishi kama kijana wa Mungu, kama mtoto wa Mungu. Usiishi hivyo hivyo tu, usivae hivyo hivyo tu, usikule hivyo hivyo tu, usishirikiane na watu hivyo hivyo tu. Hapana, you must be accountable. Biblia inasema ya kwamba lazima ujue ili uweze kuwa na maisha marefu, uweze kuwa na maisha yenye mibaraka, lazima uweze kuenenda kama kijana ambaye ni mtoto wa Mungu. Jambo la kwanza, wewe sio mwenyewe, kuna mwenyewe ambaye alikuumba. You are accountable to God, not yourself. Jambo la pili, kijana, kama unataka kuwa na maisha marefu, kama unataka kuwa na maisha ambayo yamebarikiwa, ni lazima uweze kumkumbuka Mungu na kutembea na Mungu katika hali ya ujana wako, katika maisha yako. Jambo la tatu, Biblia inasema ya kwamba mkumbuke Mungu wako, maana maisha haya is very uncertain. This life is very uncertain, my young people. Very uncertain. Leo, siku ya leo ndiyo yako, kesho siyo yako. This life is very uncertain. Wengine wameweza kufupisha maisha yao kwa njia ambavyo wamekula, wameweza kufikisha maisha yao in their associations, wameweza kufupisha maisha yao kwa vitu ambao wametumia katika miili yao, wameharibu miili yao. Therefore, the Bible says this life is very uncertain, very unpredictable. Kijana, msichana, today you are beautiful, tomorrow mashavu yameanza gosuguna, chimboto chachakire gosuguna. Bono iwa omwana omonyaroka igakuborigwa erieta oteba ng'a tindarengereri, lakini tomorrow egoika naende oteba tindarengereri. Omomura obwate ebirengereri ebiyo konya making a decision, Let me change my mind and let me go to this direction. Oli otigara, otigara, baba nyanyimo jagere osunana. Tokoba musae rinda basae want to assure you, tokoba musae emiaka yonsi. Today no musae ole, tomorrow you are not a young person. That is the reality of this life. And very uncertain. Very uncertain. You know, sometimes when I pass huko kwa streets huko Kisii, kuna vitu I just learn. I take my time to learn. Sometimes when they want to have a big congregation in town, wanaita ile our brother mnamjua Otiso. Otiso anakuja anafunga koti, natoa anafunga koti, naanza kurukaruka, unakuta watu wamejaa. Hapo ni wakati they want to meet a big congregation like this. Then Otiso anaimba anasema, basi beru kichwara chabekirwe gari igoro omonto osibirwe nebukirie amuno omwana omoke. What does that one mean? Hiyo inamaanisha nini? Somebody somewhere mtu amecheza na maisha. Somebody somewhere mtu amecheza na maisha ya ujana, na hivyo kwa sababu amecheza na maisha, the repercussions are inevitable. Very inevitable, my young people. Very inevitable. Abaiseke mura, make use of your time. Nyogwekire ekero kunywomu okubuli gwerieta teba nchinyarebe mugenderere yagukana ng'anje tindarengereria njoro mete ninche ng'enda America bana ncheng'ire, wachana na hiyo kwanza. Maisha haya leo, you have an opportunity that you will lose, and when you lose this opportunity it will go, haitarudi tena. Abasae muraiga, when your time come, abamura mwaikira kwa engaki yaikire, beka nayo omonto burunge, beka ebintu buya engaki ngogwetere. That's what the Bible tells us. Leo wewe ni kijana, kesho wewe sio kijana. Kwa hivyo mambo haya matatu ndiyo Sulemani anahitaji kutuambia. Sisi sio wenyewe, sisi we are accountable to our Creator. If we want to be blessed, if we want to have a long life, ni lazima tuweze kutembea na kutii Mungu wetu katika maisha yetu. Biblia inasema ya kwamba ni jambo la ujinga, is a folly thing. A folly thing is a foolish thing. Ni jambo la ujinga sana mtu kuishi as if today ndio ina matter kesho, as if today it matters everything katika maisha yako. Hapana, it is a folly to go on living just as if today were all that matters. Najua kesho, leo tutafika saa 9, tutaenda saa 11, tutaenda saa 1, hivyo hivyo na siku itaisha. Usije ukaishi kana kwamba siku haitaisha na mwaka utaisha na ukabaki kijana pale pale. Live knowing this time, this life is very short and very unpredictable. Just lean to the Lord. Hallelujah. Hilo ndilo litakalotusaidia kama watu wa Mungu, kama vijana wa Mungu. Sasa nataka niseme nini? Sababu mojawapo ambayo Biblia inasema kwa nini kijana aweze kumtafuta Mungu wake wakati ambapo anapopatikana ni ya kwamba aweze kutumia ujana wake katika kufanya kazi ya Mungu, aweze kutumia ujana wake na nguvu zake katika kumfanyia Mungu kazi. Maana katika ujana huu, this is the time when we are strong. This is the time when we are energetic. We can do anything. We can jump here, we can jump there. Kwa sababu we are energetic. The time is coming when we shall say, I cannot make it. Ujana unaisha, uzee unaingia, mambo mengi yanaingia, shida zinaingia, na hutaweza kupata nafasi ambayo unaweza kufanya what you can do now when you are young and energetic the way you are. Kwa hivyo wapendwa, ni vitu gani, what are some of the things that distracts kijana kutoka kuishi katika maisha ya utauwa?
What are some of the things that can distract a young person from the path of righteousness? Ni mambo gani ambayo yanaweza kututoa off the track, yanaweza kututoa njiani? What are some of these things? Number one, tulianza kwa kusema young people, make use of your time. Tulianza kwa kusema ya kwamba young people, now it's daytime. Few hours from now it will be night. Few hours from there it will be tomorrow. This is 2019. Few days from now it will be 2020. Make use of your time. Tumieni muda mlio nao vizuri. Tumia muda wako vizuri katika maisha yako. Ujue you are accountable to God. Ujue you want to have that peace. Uweze to be blessed. Lazima uweze kuishi katika njia zake Mwenyezi Mungu. Jambo la kwanza, one of the distractors that can distract a young person from following God's ways, from living and giving God a God life and surrendering. Number one, peer pressure. Peer pressure. Peer pressure inasema ya kwamba ni ile hali ambayo kwa sababu watu vijana wengine wanavyofanya vitu, I also want to be associated to be like them. I also want to look like them. Maana nikawachwa nje, wengine wakabehave in a different way, mimi nitaitwa mshamba. I don't want to be called that name. So I want to behave the way my friends are behaving. Peer pressure. You forget your God. You forget your Creator. Proverbs chapter, I said I will just walk out of Ecclesiastes. I will walk out from our main text. But I want to build some other things. Like now, nimeanza kudeviate, but back to the track I will come back. So jambo la kwanza, peer pressure. Proverbs chapter 1 verse 10, the Bible says, "My son, if sinners entice you, do not consent." Aina bingo ngutaka mwasomereke Gusii. Ngutaka mwasomereke Gusii. Bali mubwate Gusii ke Gusii mbona? Can you read, please? There's some of the things that we want to get in Kisii. Vile inavyosema exactly the way it says. Nani? Kuna wale kwa kusomea Kisii. Leo wapo? Fine. Soma soma. Nani huyu anasoma? Omwana one. Abanyabibeko barakwebereri. Ing'amubwatane na barabu. Tobasha kuancha. My version says, if they can entice you. Right, mbali uko rwandise yuko weka bale. They will entice you. They will speak sweet words. They will associate with you in a good way. Erinde osoe choki. But the Bible says, mwana one kobara kwebereri. Kobara kwebereri. Tobasha kuancha. Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 33, ninasoma kutoka kwa Revised Standard, at the same time nasoma kutoka kwa New King James Version, and this is what it says. I am interested with part of those verses. Do not be deceived. Bad company ruins good morals. I am interested with ruins good morals. That is in Revised Standard. In New King James Version, it says, do not be deceived. Evil company corrupts good habits. So I am interested with corrupts. Your association can be corrupted. Your association can be ruined. Your integrity can be ruined. Peer pressure. Because kwagenda university, bona nawe kubie muna watu university bakubie. Au kitoko kwa muna watu university bakokora. Because you have become a lecturer, umeona lecturer sasa wakienda like this, walk like this, now you also want to walk like that. That is peer pressure, My young people, that's peer pressure. Kwa sababu umeona wengine wame basagete erongi geta muno mwokwani atuoroki geta bono bakogenda like this, bono hata like this. That's peer pressure, my brother. My young people, that's peer pressure. Because yorocha abande bagingete box kwagende university ukanyore box omokumonto ndakaru Tanzania wagete box nayo tata box onekane unique. That is peer pressure, my young people. Take care. Take care. Be careful. Number one. Number two. Wrong use of technological innovations. We have talked over these things severally over and over again about computers, about our phones, round and again all the time. Wrong use of technological innovations. The way we are seated now, there could be somebody, some people could be browsing now, some people could be chatting now, some people could be somewhere now while the someone is on. Use wrong of those technological innovations. I am pleased to read this. Paul says this in 1 Corinthians 6:12. All things are lawful for me, but not all things are helpful. All things are lawful for me, but all I will not be enslaved by anything. Twamere kuzi. Twamere kuzi abana kumana. Ewa tebaiga. Ninde n'obosibore gokora kende gionsi. Korende tari bionsi birankonye. Korende obosibore gokora kende gionsi. Korende tingwancha koba omosomba gento kende gionsi. Bono irora buya. Irora onyure gosoma. Umechoka. Bono ntagete totebe ng'a ninde n'obosibore gotwara simu ende yonsi. Bono ntagete totebe igo bono. That will be our response now. I want you to read, my brother. Okay. Hata mja respond, why you? Kwa nini mnaweva? I want you to say, munakasoma gokora, nini nobosibore gotwara simu ende yonsi. Okay, twende. Ninde nobosibore gotwara simu ende yonsi. Korende tari simu ende yonsi erankonye. Ninde nobosibore gotwara kompyuta ende yonsi. Korende tingwancha koba omosomba bwa kompyuta gose esimu. Are you getting that? I also was impressed with what Paul was saying. You can have your phone, that is okay. No problem with that one. And of any type, there are several, no problem. What are you doing with those phones? What are you using those phones? For what purpose? Ninde nobosibore gutwara kende gionsi. Ninde nobosibore gutwara simu ende yonsi. Lakini tinkoba obosibore bwa esimu ebinto ogokora orore bichafu. Technological innovations. By the way, this thing you have talked about all about, almost every mnenaji ameongea about those things here. Na mimi nimeongea, nimejaribu kuongea sana sana. And they are appearing in every topic. Abana ba Nyasaye. You can be a good young person, a Christian, a young good person, Oromo Christo. But you can be deviated gradually, not once. Gradually, gradually. Ebintu ogosoma esimi, ebintu obegete esimi, ebintu ogokora ase computer, until your mind will be off. Osirie obwansu bwa obonyasaye, osirie obwansu bwa ebintu biri bya obonyasaye. So now you will be having a different spirit that will be controlling you. Number 3, immorality, fornication. Immorality, fornication. My young people, I want to tell you the truth. I'm not telling you stories. I want to tell you that there are young people who have decided to use family planning when they are young. They have decided to use family planning. They cannot control their lives. They cannot control their minds. The only option is to use Ni gani tena? Sindano. Because we cannot control our bodies. We cannot be able to control our bodies. So we want to walk like wild beasts who are driven by other things. Kwa sababu hiyo, kijana anasema ya kwamba to be on the safe side, I want to use family planning. Na bahati mbaya wale wataalamu wako hapa, akichomwa sindano inamaliza miaka mingapi au miezi mingapi? Akina mama ndio watatuambia wako hapa. I wish pastor could be around akituambia anamaliza miaka mingapi. Msichana anaenda anatungwa moja, anaenda anasema yuko sawa, waenda getio kiazo kiazo tuyena na ndo tongwe yende, waenda kiaza getio kiazo na ndo cho ndo tongwe yende. When it becomes time for marriage, kupata mtoto, inakuwa history. Inakuwa history. Young people, why do you decide to use family planning when you are not married? Kwa nini utumie family planning when you are not married? Kwa nini uanze? Why you can't control yourself? You can't control your life. You want to be controlled by the pills of family planning. Aha, you are offside, I'm telling you. You are offside, I'm telling you. Completely off track. Make use of your time, young people. Tumia wakati wenu vizuri. Make use of your time, young people. When you find yourself that you cannot control your life, ask yourself twice, what has happened, my God? Where did I go wrong? I can't control my body. If you cannot control your body when you are a young person, hata ukiolewa, hauta control. Hauta control. Are we together, young people? Tuko pamoja? Tuko pamoja? I want to say this. I want to say this. Watu ambao wamefanya immorality kuenda juu sana ni watu ambao wameoana. I'm not giving you an excuse, young people. Mimi siwapi excuse, but I want to say this. Idadi kubwa ya young people ambao wameoana kwa sababu they failed to control their bodies, they were controlled from somewhere else. When that time comes, even controlling your life will be difficult. That's why we have immorality rampant everywhere with young people who are married, but still they cannot be satisfied with their husband and their wife. Immorality is rampant. Take time. Make use of your time, young people. Make use of your time. If you can't, if you realize that you cannot control your body, then you're off track. So what does the Bible say? Let us read now. Let us read. The Bible says, Proverbs chapter 6:25. What does the Bible say? Do not lust after her beauty in your heart. Nor let her allure you with her eyelids. That is Proverbs 6:25. Job says this, I have made a covenant with my eyes. Why then should I look upon a young woman? That's what Job said. Job 31 verse 1. And Proverbs 6:25. That's what the Bible says. Number four. Number four. Pressure seeking. Pressure. Raha. Anasa. Tata enjoy. Tata kora kabisa. Bono nalionde. Bono naline kile university. Bono nalina kikirwe county ya chile. I want to enjoy now. When you are enjoying, you are enjoying, as Pastor was putting it, going down, down, down. Ukisubiri watu waje kukuombea na kukuimbia. Seeking for pressure. First Timothy 5 chapter verse 6, the Bible says, but she who lives in pleasure is dead while she lives. Soma kwa muziki. Soma hiyo. Nasema Timotheo wa kwanza 5:6. Nasema
Egoteba iga, korende ere otari gwetanga
ere korende otari gwetanga
ase okogania kwaye,
ase okogania kwaye na onyore moyo igakwete gaki.
okure nonya ore moyo.
Onye tari gwetanga. We have a great man called Alexander the Great who could not control himself, who could work and work until God finished. Alexander the Great. Wana wa Nyasaye, my young people, nochoba Alexander the Great ase ense ase ogokora ebibe omoerio ng'ai ogokorera nchini kona nne. Noba Alexander the Great, noba wonderful as you are. Fanya dhambi, you are finished. Na jambo la mwisho, jambo la tano, love of money. Love of money, First Timothy 6:9-10. Love of money. Pesa, pesa, pesa. Pesa zimefanya vijana, they have deviated, they have moved away from the track. Pesa, pesa. You are told that kijana mdogo anafika mahali ambapo anataka kumtoa mzazi wake kwa sababu ya pesa, pesa. Anataka kumtoa ndugu yake kwa sababu ya pesa, pesa. He has been promised to drive a Prado. He has been promised to live in a mansion, a mansion that is not seen, but is seen in his own mind. Anaambiwa, you will be driving a Prado, you will be living in a mansion. We want you to give us the one you love most. One you love most. Could it be your dad? Could it be your mom? Could it be your sister, your brother? The one you love most. Ikishindikana, sasa wanaanza kukupa warning sasa. Warning sasa, finally you go. Pesa, pesa. Abantu batalire gusa ase eng'encho y'echibesa. Abasae bechaborire ase eng'encho y'echibesa. Pesa zimefanya watu wameharibika. Young people who are joining universities now, young people are joining colleges now. Akifika pale anapata watu wanaishi vingine. This person also want to live the way these people are living. Therefore, and he has no money. You have to look for other ways of getting money. Other ways of getting money. Then you are told, why are you straining? Why are you struggling so much? We have a way here that can give you whatever you want. Do you accept? Yes. Unaingia ndani. Nyanja. Ukitoka, you are a millionaire. You are a millionaire in your own brain. Sio kwamba you are a millionaire in any way. Pesa, pesa. Pesa zimefanya vijana wetu imekuwa ni vibaya sana, na imeweza kuwapoteza vijana wetu, imeweza kuwatoa kwa Mwenyezi Mungu, kwa mikono yake Mwenyezi Mungu. Imefanya pesa zimefanya vijana hawajaweza kutumia wakati wao na Mungu wao vizuri. They have not been able to make the use of their time because they are struggling to looking for money. So what should we do as God's children now? Sasa tufanye nini kama watu wa Mungu? What should we do kama watoto wa Mungu? What should we do ili tuweze kubenefit kama watu wa Mungu? Tufanye nini sasa wapendwa? Biblia inasema ya kwamba jambo la kwanza, seek God as early as the opportunity affords. Tafuta Mungu. Jana tulisema ya kwamba pursue righteousness. Pursue God's life. Pursue Christian life. Kama young person, pursue Christian life. Isaya 55 mstari wa 6 na 7 inasema ya kwamba maadamu mtafute Mungu wakati anapopatikana, wakati kama huu, wakati ambapo vijana wanaweza kumpata Mungu, wakati ambapo vijana wanaweza kuomba Mungu na Mungu akasikia, wakati ambapo vijana they can be able to walk with God, wakati ambapo vijana can be able to do Bible study that is very constructive, wakati ambapo vijana can be able to seek God in prayer when it's found. Hallelujah. Isaya anasema ya kwamba mtafuteni Mungu maadamu anapopatikana. 55 mstari wa 6 na 7. Jambo la pili, heed the word of God. Heed the word of God. Bana ba Nyasaye, tegerera ring'ana ria Nyasaye rigoteba. Ribwatie, ancha, menya buna rigoteba.
Ribwati ring'ana ria Nyasaye. Heed the word of God. Wakolosai 3:16 inasema, let the word of Christ dwell in you richly in all wisdom, teaching and admonishing one another in psalms and hymns and spiritual songs, singing with grace in your hearts to the Lord. Heed the word of God. Jambo la tatu, wapendwa, obey parents to ensure God's blessings and long life. Obey parents so that you may be able to live a long life and experience God's blessings. Ikiwa unaoa, unaolewa na mzazi anasema hapo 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 na manyanga mangana takora tikere keke talibuya. You cannot go ahead and say bono jinana kina na achire. You have to seek for parents' blessings. Lazima, if you want to succeed in life, if you want to succeed in your marriage, lazima upate mibaraka ya wazazi. Onye bagotekena, onye bagokema, there could be something wrong with that one. Go slow. Go slow. Get the blessings of the parent first. Kabla hujaanza nyumba yako. Bagotekena, go slow. Proverbs 23:22. Listen to your father who begot you, and do not despise your mother when she is old. Usimudharau. Usimudharau. Kijana mmoja aliweza kusomeshwa vizuri akafika university. Wakati ambapo mama yake anakuja university kumsalimia, anafeel she should not be associated na huyu mama ambaye ni mchafu, amevaa sanda, lakini amekuzaa, amekulea, amekunyonyesha, amekubeba for 9 months, but now ni mchafu. The best thing you can do, soma haraka, maliza, and come and make this mama to be so smart, so clean, so well, because she carried you for 9 months in her womb. Peer pressure, peer pressure, peer pressure. Obey your parents to ensure God's blessings and long life. Jambo la pili, jambo lingine, we should not join bad companies. Hiyo tumesema na tunasema all the time. Proverbs 16:29. Let us not join bad companies. Watu ambao mambo ya spiritual matters ni historia kwao, ni dark kwao. Watu kama hao, stop your association, cut off your associations with those people. Hata kama mnasoma na wao. Start building a new relationship. I want to pray and I want to believe that after this congregation, after this congress, baada ya juma hili vijana wataanza kuharibu relationships, wataanza kujenga new relationship kwa sababu they have known now what is God wants from them. Destroy, run away, shun off those kind of relationships ambazo zinawafanya unaweza kumsahau Mwenyezi Mungu. Obey your parents. Kwa hiyo kuishi miaka mingi, uweze kubarikiwa, lazima uweze kutii wazazi wako. Kama ni ndoa, lazima mzazi aweze kuchukua mkono wake pale ili uweze kubarikiwa. Zaburi 1 mstari wa kwanza na wa pili inasema, basi ni amebarikiwa yule ambaye aweze akashiriki na wale ambao sio hitaji lao sio mambo ya Mungu, maisha yao na midundo yao na njia zao ni tofauti. Jambo lingine la mwisho, obey the constituted authority, zile sheria za nchi, ekenyoro, ega county, ense. Kama vijana wa Mungu, let us not live contrary to those things, kwa sababu zimewekwa pale na Mwenyezi Mungu na zimeruhusiwa pale ili tuweze kusaidia watu wa Mungu. Kwa hivyo kama watu wa Mungu, let us not live contrary to God's way. Remember your God when you are young. Make use of your time when you are young. Are you making use of your time?
Young people, are you making use of your parents? Young people, are you making use of your integrity? Are you making use of prayer? Are you making use of power of prayer? The power of Bible study? Are you making use of the fellowship in the church? Are you making use of this kind of fellowship where you can get the right friends, the right people to lead you? Are you making use of this Congress, this fellowship? It's high time, young people, that God is calling us to make use of our time. It's high time now, young people, to think in a way that God wants us to open a new chapter in our lives and start afresh a new way in this time. Are you making use of your time, your education, your parents, your Christianity? Or you are living and saying, "I don't care, it's my body. I don't care, it's my time, it's my salary, I went to school." Are you making use of your time, young people? There is a choir that sang here. Hii ilikuwa inaitwaje? Ile ya kwanza ile. Ilikuwa Utangi. Utangi, can you come? Utangi waje haraka haraka. They repeat the same song. We want them to repeat the same song ambao waliimba. My young people, Biblia inasema ya kwamba katika kitabu hicho cha Mhubiri, Ecclesiastes, the Bible is trying to guide young people ya kwamba if we want to succeed in our lives, if we want to be accepted in our lives by God, we need to hearken into God's word. Lazima tuweze kutii neno la Mungu. We need to walk in God's ways. What are the God's ways? God's ways is the Bible, the Word of God that will lead us and help us to know what's God's will. If we want to succeed as young people, let us keep the Word of God. If we want to succeed, young people, let us read the Word of God. If we want to succeed, young people, let us take time and pray in our lives. And something will be done in our lives. So I want you to listen to this song as they sing.
Young people, I am saying this. There's a time when God is calling in your life. There is a time when God is saying you must do something in your life for you to be saved. Engakinere, ekero Nyasaye agoteba ng'a make a decision, make a decision. This is the appropriate time. And I want to tell you, this is the appropriate time. If you are serious with your life, onye ondora otarabatiswa, this is an opportunity, my young people. This is an opportunity. Engaki onye onde tarabatiswa, lera amache nara, omopasta nara okobatisa, genda nkamuna egetongwa ekeya, genda nkamuna omonto omoyia. When the church will look at you, it will say, hallelujah, is a new creature in Christ. Hallelujah. We have people who have not made a choice, who have not made a decision to follow the way, and they are singing now. God is saying, can you stand up? Can we all stand? Can you stand up? Can I see my friends who say they want to change their ways? They want to be baptized today. Wao watembea hapa mbele as we are singing. Wale ambao walisema, wanasema ya kwamba wao walijitoa jana, waje hapa. Simame wote. Simame wote. Simame wote. Wale ambao walisema jana, the other day, na leo wanasema, Lord, we want to change our ways. Tunataka tuende njia nyingine, njia tofauti. Tembee mbele. I want to call my pastors to come and pray for these young people. Johnny hapa mbele. And my pastors, come please. We want to pray for these young people. Come wherever you are. God is calling you now. It's high time now to come. God is looking for you. Just come. Take him, my sister. Come. Come. Those who have not made their ways, their life, come now. Everything is there. What shall prevent you from being baptized? Thank you, my brother. God bless you. Thank you so much. Come now. Pastors are here to pray for you. That is the work you have been doing all along. Even since we started, they have been praying for you throughout this week. Today, they are going to pray for you once more. Even as we wind up our sermon. Come, come, come. We are waiting for you. March forward. Don't get late. Just come. Kuna mtu amebaki lakini. Thank you, my sister. God bless you. Kuna mtu amebaki lakini. Biblia imetuambia this life is very uncertain. It's very uncertain. Today is your day. Tomorrow is not your day. Tomorrow is not your day. Very unpredictable. Make use of this opportunity. Make use of your time. One way to make use of this opportunity is make use of this time now. As you listen, as you get this message, God is calling you. Do we have anybody wavering, doubting? Just come the way you are. Come, my young brother, come. God is calling for you. Just come. Kuna maji, kuna mchungaji. Nini tena nakufanya usibatizwe, usibadilishe maisha yako? Kuna maji, kuna mchungaji. What is this that's making you not to make a decision, a choice that you will never regret? A choice that you will never regret. I am happy that we have been struggling. My pastors have been struggling in prayer, and we have bound the demonic forces. I want to thank the Lord for that. Unless you don't want to come out of that. Ebirecha byasibiwe Biatingirwe, biasambirwe, biabuirwe ase erieta ria Yesu. Oyo otagete agendeka n'ebirecha nero oranache ng'anje tiambwate enderi ya baba. Very unfortunate.
Nani yule? Kwa mwere kurwali. Bonyancha.
Ah, why nani amesema muende?
Bonyancha kuja Bonyancha. Bonyancha, you can come now. Bonyancha nilikuwa nimewaita. Msaidie hao halafu waimbe tena.
Tunataka kuomba sasa. We want to pray now.
Pastor mbare bara babere batigarete.
Wale babere batigarita, come, come my sister, come.
Ondoche ng'abantu mbare babere.
You are struggling, you are struggling.
Oyo nchukwango bali babere tokore.
Ashame the devil.
Bali babere nchu.
You are struggling.
Pastor Mwiko kandi mbali babere.
Come.
Ngai bale ba.
Ashame the devil.
Nini? Ndoko twakori.
Come.
Ngai bale bali babere.
Hata kama wako juu, shukeni, tunawasubiri.
Shuka shuka shuka. Shuka kama Zakayo.
God is waiting for you. Just come.
Shuka kama
Young brother, my young sister, wherever you are, come down.
Moroja ndo babere bachira.
Even as Zacchaeus came down from the tree and the life changed.
Oye. Oyo ngai bale.
Just come.
Abantu babere mokora bachira tokore.
As the choir is singing, which choir is that? You got me?
Mokora babere bachira nari twakore.
Aya, ianze mara moja, ianze mara moja.
Bonyancha, are they ready?
They're ready. Come.
Bali babere bagocha motutebi tusabe bono ngai bale.
Just come. We are waiting for you, my brother, my young brother, my young sister.
Two people. Bantu bagotigara iga by the way ngai.
Wewe njoo. You can have your problems, shida zako, ukakaa nazo, njoo uombewe so that you get free.
Anto bari babere tata more more. Ase moko. Babere mbara batigarete. Babere bachira abo.
Just come.
Babere bachira abo mutokore.
Mbaro batabatiswe lero, lakini babwate segi a struggle ya mapepo, mambo machafu. Come. Pastors are here. They are going to pray for you. That's why pastors are here. Just come.
Morocho monto gocha. Mototebe tusabe.
Abasae bali wale vijana ambao mko na vita katika maisha yenu, mnataka leo deliverance.
Oyo oyo. Ayo moyo. Ayo mama oyo.
Nasema kuja haraka. Hata niliona wengine vile mnafunga na signs wakati mhubiri anahubiri. Momanyeta abande mware gosiba chisaini, tumewaona kuja muombewe, acha kujificha.
Mwingine kwa mmoja amekuja.
You will not find these pastors again.
Njooni mfunguliwe
Njooni
Mmoja amekuja.
katika jina la Yesu.
mfunguliwe maombi mara moja. Kuna moto katika jina la Yesu.
Mmoja amekuja. Mmoja amebaki.
Tembea, usijifiche. Ukienda nyumbani na hiyo nakuambia, uende usipate nafasi tena.
Njooni mfunguliwe.
Sukagocha aserieta ria Yesu ne musabe. Maombi tu. Wale wanataka wasaidiwe to be delivered.
Just come.
Those who need God's hand, wale wanataka mkono wa Yesu wafunguliwe. Anagokenga naye ayebise mono gocha kobwatera niguore ngaki otanyora abarandi abonsi bibagosabere. Abande bari bagotiga abarandi bagenda kwa mako igwesimi marogoba ng'a pastor nabwate omochando onsabere, and you are here. Mahali tuko hapa kuna Yesu, kuna moto wa mbinguni.
Make use of your time.
Mbingu inazungumza na mbingu ndio inakuita ili ukaweze kuombewa. Ikiwa unataka kuombewa ufunguliwe, tembea.
Make use of your time, my brother, my sister. Come.
Aina abu tori gosorora.
Njoo uombewe.
Ogochora otigara nkosori.
Njoo ufunguliwe.
Ekikero gitingogosorora ekiagera gochaka botuko ebikori ebikogochanda bire bakong'ina.
Njoo usaidiwe.
Oise kobuna oyo achandegete korwa mambia. Akobekwa maiso proper. Wewe endelea kukaa hapo. Tunafanya hili ombi mara moja na hatutarudia.
Na ni mapepo ya
Na tumeona jinsi ameteseka. Onokagete togogosorora togosabere. Kuja wewe unajua vita yako. Tembea. Katika jina ya Yesu funguliwe. Hii ndio saa yako. This is your time. Just come.
Prayer of deliverance.
Kuna wengine hata wanaona vitu za ajabu usiku, wanaona dreams za ajabu. Most of you maisha yenu yamefanyiwa matambiko, laana, mambo za ajabu ajabu, na unatulia tu. Ikiwa uko na ugonjwa wa ajabu uelewi ni nini, na wewe utembee. Onye palipo rwarete inchwa, tokoro gusaba. Even those who have some complications, ninaomba mje. Hata yule msichana wangu kuje mbele. Yule msichana wangu nilikuwa nisaidie because of such a complication. You know yourself. Ila ni isake bali bagotera mobeke eriogi riabo ribesegere toigwe. Omoise kori one obwate omochando omonene noimanyete nchwa ase osabe. Kwa hivyo nasema msonge mbele. Nimaete abasae mbarwarete abachandegete. Rero iga nario okogwena ano amache ari ritibo ria Bethsaida. Yesu agoeta onyora omosacha oro for 38 years Okomobori nki ogokora oteba ng'a I have no man.
Put a demarcation wale ambao mmejitoa na wale ambao mko kabisa.
Today there is a man called Jesus.
Tunataka kuona hiyo.
Today Jesus is here. These are the waters for healing. Rero iga egesima eke nookorutwa ogwene kiagera Yesu no arabona. Rero iga no akoborigwa osiborwe. Tuliombea hata wasichana wenye walikuwa na shida Congress, mwingine kitu ilikuwa imefura tumbo wakapona. Aye tiga tonya gogosorora ng'a kaa Yesu obogima bwao. Manya buna togokora ogosaba oko omosaore Congress toake esimi korwa magega ng'a pastor gaki nakure bono bichachete. Tukimaliza maombi, either you decide Jesus or you go your own way na mizigo yako. Sawa sawa kwa wale ambao wanakuja. Sasa na ninafahamiwa kwamba msikae karibu na wenye ubatizo, msonge kando hivi wale wa maombi. Naro oboete ng'a tibwati yanga ng'a kingobatiswa tabwati yanga.
Chianga
Chianga chiro na batu bataka togokonya. Igonya gwasi gochese nyo tabwati yanga nabo gojoin yao.
naende obori ng'aki ogokora.
Naende nabo gotoka na ore kanisa ore omorai, lakini amapepa agochandete bwebisete ime ase okorwania abande tari igoro omokristo. Be baptized to receive the power of the Holy Spirit. Igabona kweng'aini. Naye nabo gocha obatiswe. Tunabatiza hata madikonesi. Ekiagera oganeti the power of the Holy Spirit. Ekwaya nabo gotera, lakini mapepo you are serving demons perfect. Abokora serving demons perfect, not Jesus. So just come, you will be baptized to receive the power of the Holy Spirit. Mbara abagwekora n'abarayi abande n'abasae bateneine nonya n'ogosaba ogosaba kwa uru ogosaba gatigati. Tulibatiza watu wa namna hiyo. Unaanza kuomba unanyongwa, unaanza kuomba maombi yanatoroka, unashindwa kumaliza. You need the power of the Holy Spirit so that you can fight katika maisha yako ya ujana wako. Nafikiri hili limeeleweka kabisa. Tena wala sababu morani moyo Yesu uchire. Ando yo Yesu akoigwe eriogi ria Yesu ocha. Yesu na bao tena kondoo zangu sikia sauti yangu na nikinena hakika wanakuja mbele zangu. Asante.
Kama mtu ana nguo na anataka kubatizwa, kisa tindo bwata chini itari gasi kubatiserwa na ndio kichanga cha una kwa hakuna shida. Kwa hivyo haina shida, hata kuna wasichana wengine wako hapa wanaweza kusaidia. Kwa hivyo nguo isiwe ni kigezo, isiwe ni excuse. Sawa sawa, Pastor, but alikuwa na hii kubwa ngene kia ukiare bwata ina torai.
We want to make now the prayers. I am requesting my pastors to make prayers for these people.
Kuna wengine wanakuja, pastor.
Let them come. Let them come. Pastor Rebecca, Joe. Pastor John and Joe. Pastor, my brother, come. Also, we are come, come. Nataka mtuombee. Tunataka tuombee this group.
Ogitatiga yani mna bagotama korogora amo kwa aikya oke.
At the same time tuombee group ambayo inaenda kubatizwa. Hawa ambao wamekuja could be having some ropes ambazo zinawashika, lakini sikatwe katika jina la Yesu.
Igo
Baada ya maombi, vitu na mambo yasambaratishwe, watu waende nyumbani wakiwa uhuru. Haya, tutaanzia kwa pastor, alafu tumalizie kwa pastor Yona.
Twegenda ase eng'encho ogosaba Tata ase erieta ria Yeso mbuya mono ase kwara koboko kwa Nyasaye Tata kwabori. Yeso omwana wa Nyasaye mbuya mono ase eng'encho Nyasaye yaikire. Nyasaye aretire abana bakuru ase omosunte Tata baise goka bakio obonene. Mbuya mono Tata omwana wa Nyasaye chinguru chiri omwana wa Nyasaye gwatumete ase okondusia aria. Naki omwana wa Nyasaye Tata kwarentire abono kiareka Nyasaye Tata maiso amarore. Yesu onye kwarusia ase emeremo eria emekoro Yesu yarenge emekong'u emeremo mabere amange. Yesu abana bano kire kere kiabene ng'a bache ase okoboko kwa bene. Yesu babwate okoboko Yesu kora ebike ya Nyasaye Tata y'obobui eri Nyasaye Tata ase etakunang'e mabere amange okobua. Tata batang'ana omoika omochenu Yesu omwana Nyasaye bwa banene Nyasaye birecha yomo Nyasaye okobeka kianga chichiriminati Tata ase erieta ria Yesu chinyachi kubeka ase obuya bwa munyabere amange oko. Tata ase eng'encho ore omuya kare na kare nari Nyasaye tokora Nyasaye Tata mwana yogokumia twase Yesu motore ekio. Amen.
Baba yetu mwema, tunashukuru kwa sababu wewe ni Mungu.
Asante kwa sababu ya Yesu Kristo aliyekufa msalabani. Kupitia kwa damu yako iliyotiririka msalabani, leo hii sisi tuko huru, sisi si wafungwa tena. Na ndio maana unatuita kwamba njooni kwangu nyinyi nyote mliochoka na mizigo mizito, nami nitawapa pumziko. Asante kwa sababu ya vijana waliotoa maisha yao kwako Yesu. Wamesema wacha tuende kwa baba yetu tukabatizwe, tuanze safari ya Ukristo tukiwa na Yesu, maana tutakuwa washindi. Naomba wapokee, badilisha majina yao kutoka katika vitabu za kupotea milele na uyaandike katika kitabu ya uzima wa milele. Baba, tunashukuru kwa sababu ya kikundi hiki ambacho kimekuja mbele zako. Wengine ni wagonjwa, magonjwa ya ajabu, wengine wana mizigo ya mwenyewe. Shetani, mchana wa leo tunakutangazia katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, wewe umeshindwa, ulishindwa kitambo, huna mamlaka yoyote, huwezi kuwatesa watoto wa Yesu tena. Wamefunguliwa katika damu ya Yesu. Wengi ambao uliwafanyia matambiko ya ajabu, wengine ukachukua majina yao ukawatamkia laana, wengine ukawapeleka na sura zao mpaka kule baharini. Katika jina la Yesu tumevunja kazi zako, tumevunja na tumetenganisha hawa, hautawapata tena. Tunaomba Yesu wafunike na damu yako. Wakati shetani atatafuta majina yao, wakati atatafuta sura zao, wakati atawafuata, wakutana na moto usio wa kawaida, moto wa mbinguni, wakati wewe mwenyewe Yesu unawafunika na sura ya mbinguni. Sante kwa sababu wewe ni mwema hakika. Sante kwa sababu ya kukomboa watoto wako. Kuna wengine wamekuja wakiwa wagonjwa, hawaelewi historia za magonjwa yao. Wengine wako na shida za biological diseases, other complications ni kazi ambazo zimefanywa na falme za giza, zingine za kiuchawi. Saa imefika tena, tunatangazia shetani, chukua virago zako, vinyago zako ulizowawekea watoto wa Mungu. Tunaomba Yesu, pasua kwa namna isiyo ya kawaida. Wacha watoto wako wafunguliwe sasa, wakuwe huru, walio wagonjwa wapone, maana wewe ndio umetangaza huu ndio mwaka, ndio siku ya watoto wako kufunguliwa. Na saa hii tunajua umewafungua kwa imani, wakienda nyumbani waende wakiwa wamefunguliwa kabisa. Hata yule msichana Yesu amelia wiki mzima akinena nami kwamba pasta, niko mgonjwa ajabu katika sehemu za siri na nimefika stage ya mwisho, madaktari wameniambia hakuna matibabu tena. Nimeomba yule msichana mahali yako Yesu, mguse. Yule msichana ni mdogo, mguse Yesu, ungusha zile virusi, ile shida ambayo ako nayo katika sehemu zake za siri, mpe mwanzo mpya. Hakuna ugonjwa ambao umekushinda. Hakika alikiri ameshindwa, hajapata jibu na hata wazazi wake hawamuelewi. My dear Daddy in heaven, for the sake of your glory, may you deliver the life of that girl. May you cleanse her completely, Jesus, kwa sababu alikuja Congress hii, hakika apone katika jina lako. Ninaomba gusa yeye kuanzia kichwa mpaka nyayo zake, pitisha moto wa mbinguni, osha yeye na damu yako. Hata wale vijana ambao wameteseka kwa sababu ya magonjwa ya ajabu, wengine wako na magonjwa ya ukimwi hata kama wako katika kongamano hili, wengine wako na magonjwa ya ajabu, STD za ajabu zenye hawaelewi. Ninaomba Yesu, kwa huruma zako, yeyote aliyechukua hatua kuja mbele zako kuanzia leo hii apone kwa neema yako, na hii ni kwa sababu ya heshima zako Kristo. Asante, maana wewe ni Mungu, hakika umejibu. Hata walipokuwa wanaomba kimoyomoyo, umesikia kilio chao. Wakumbatie kwa neema zako na huruma zako, maana ni watoto wako. Heshima zote na utukufu ni za kwako sasa, daima milele. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini.
Baba Mtakatifu,
Uliyeziumba mbingu na nchi, bahari na chemichemi na vyote vilivyomo, kisha ukamuumba mwanadamu kwa sura na mfano wako Baba. Hakika Baba, baada ya kumuumba mwanadamu ukapumzika Sabato, ukisherehekea na mwanadamu aliyeumbwa kwa sura yako. Leo hii Baba, tunashuhudia Sabato ya furaha kwa sababu Baba umejumuika nasi leo hii, kama tulivyokuomba asubuhi kwamba ushikilie hali ya anga. Baba, ulikuwa mwaminifu. Sasa Mungu mkuu, wewe ndiyo Bwana wa majeshi, na Baba tunaomba leo sasa hivi, tuma majeshi yako yakaangamiza kila pepo, yaangamize kila iluminati, kila matendo ya giza, kila magonjwa yaangamize sasa Baba, katika jina la Yesu Kristo. Wewe unayejibu kwa moto, jibu sasa Baba kwa kutuma moto wako, uchome mashetani yote, uchome hirizi zote, uchome sanamu zote Baba, katika jina la Yesu Kristo. Moto sasa uwake dhidi ya magonjwa aliyoleta shetani, ukawafungua watu wako Baba, achilie uponyaji Yesu, waponye sasa Baba, wakapokea uponyaji, wanaumwa na vichwa wakafunguka Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Wale ambao wamesumbuliwa na ndoto za ajabu, Yesu wafungue. Wale ambao walidhani ya kwamba hawawezi kutoboa maisha, wafungue Yesu kwa jina la Yesu. Wajaze Roho wako Mtakatifu, waongoze katika toba ya pekee. Naomba Bwana, wale wamefungwa mpaka wamekataa kubatizwa, Yesu wafungue na waone umuhimu wa kuzaliwa mara ya pili. Tunaomba Bwana, Roho wako atawale sasa, damu yako ikafunike kila moja, hata wale ambao hawakujitoa Yesu, wamefungwa na mwovu shetani. Ingilia katikati yao wale ambao Baba wamevaa hirizi sasa hivi, iwe ni sanamu, iwe ni kamba, iwe ni cord, Yesu choma sasa, ziunguze sasa Yesu, ukawaache huru wana wako. Tuna Baba, tuna wale ambao wamejitoa upya kwamba wanataka kuzaliwa mara ya pili, waondoke katika kubeba mizigo ya shetani, wapokee Yesu mikononi mwako, wajaze Roho Mtakatifu Baba, kuweze kuwa na amani siku hii ya leo, kuweze kuwa na faraja Baba, katika jina la Yesu Kristo. Kila mmoja wetu tunaomba kuzaliwa upya. Badilisha maisha yetu, badilisha maisha ya familia yetu. Kuna Baba wale ambao wamebebeshwa magonjwa katika familia zetu. Yesu, tunapoamua sasa hivi, ingilia kati katika familia zetu, kwamba leo hii kabla ya Sabato kuisha wawe wamepona wote katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu umemshinda shetani, na wale Baba ambao hawajasarenda, kama kuna chochote cha shetani Baba, anza kuiunguza na kuiteketeza. Wale walioacha irizi nyumbani zifuate Baba kwa malaika yule anayeharibu, akaziharibu, aziteketeze na ache watu wako huru. Asante Yesu kwa sababu ya nguvu yako ya ajabu. Naona Yesu unapoanza kupona kila mtu, Baba, wapokee uponyaji. Bariki wanenaji, bariki wale wanaoingia kwa maji na hata wale ambao wamekombolewa sasa hivi. Yesu, wanapoingia sasa pia kujumuika na wale wanaobatizwa kwa sababu wameamua moyoni mwao, pia uwapokee. Asante Mungu mtakatifu kwa sababu umetenda, kwa jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mwombezi wetu. Amen.
Sawa, wale ambao kama wana wengine wana chains, wana fedha, msilete hapa, sichome.
Wale wa ubatizo mbaki mmesimama.